Wawili wamefariki papo hapo baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na gari jingine dogo katika eneo la Sagana kwenye barabara ya Murang'a huko Nyeri. Na watu wengine wawili wamefariki hapo jana baada ya kushambuliwa na majambazi waliojihami kwa silaha huko Samburu. Mengi zaidi katika mkusanyiko wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali.
Watu wawili wamefariki papo hapo baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana ana kwa ana na gari jingine dogo katika eneo la Sagana kwenye barabara ya Murang'a-Nyeri. Majeruhi wanane wa ajali hiyo wamekimbizwa hospitalini wakiwa katika hali mahututi. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa dereva wa matatu alikuwa akiliendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi na kuhusika kwenye ajali hiyo pale alipojaribu kukwepa shimo lililokuwa barabarani. Hapo ndipo aligongana ana kwa ana na gari hilo dogo. Waliofariki ni daktari maarufu katika eneo la Sabasaba na dereva wake. Katika kisa kingine, watu wawili waliuawa mapema jana na wengine sita kujeruhiwa baada ya kushambuliwa na washukiwa wa uhalifu katika kaunti ya Samburu. Washukiwa hao walivamia lori lililokuwa safarini kuelekea Marsabit kutoka Isiolo katika eneo la Lenamba. Washukiwa waliokuwa wamejihami kwa silaha walishambulia lori hilo mwendo wa saa 12 asubuhi. Mashirika ya umma kwa sasa yamewataka Wakenya kuwaadhibu wabunge wa bunge la 10 kutokana na tamaa zao za kujiongezea marupurupu ya kustaafu kwa takriban shilingi milioni 9.3 kwa kila mmoja wao. Wakizungumza wakati wa maandamano yaliyofanyika hapa jijini Nairobi mapema hii leo, wanachama wa National Youth Congress na wale wa tume ya kutetea haki za kibinadamu waliwataka wapiga kura kutomchagua mbunge yeyote kutoka bunge la 10 wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Na hatimaye chuo kikuu cha Columbia kimezindua kituo maalum cha kimataifa nchini Kenya. Kituo hicho ni cha 9 duniani na cha kwanza barani Afrika. Kituo cha Columbia kitahusiana na masuala ya utafiti na ubunifu. Rais Mwai Kibaki aliongoza uzinduzi huo na kusema kuwa elimu ni muhimu sana kwa taifa hili na hivyo basi mpango huu unaenda sambamba na sera za uongozi wake. Mary Kilobi, KTN Leo.